Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi rumihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, ama baad. Ama baada, wafuatiliaji na walimu wa Nadua Online TV, leo nikukaribishe kwenda kufahamishana dua ambayo itakuwa ni rahisi kabisa kuifanya mtu yeyote, lakini yenye maajabu makubwa sana sana. Ndapo una matatizo mbalimbali katika ya kimaisha, sawa, ya kazi, ya kijamii, ama una matatizo kwenye familia, au una jambo unataka kumwomba Mwenyezi Mungu, unahitaji kazi, unahitaji mambo yako mbalimbali, unahitaji upendo kwa watu, unahitaji mali, unahitaji nini, utamuomba Mwenyezi Mungu kwa kiasi unalotaka wewe. Wanasema wa min khawasiha jamihi umur, katika khawasi ya jambo lolote lile unalolitaka wewe ulikuwa nalo, umepoteza kitu, mambo yako hayaendi, umefungwa, wachawi kila siku wanakufanyia mabaya, una maadui kulia na kushoto, sawa, kwa jambo lolote unalotaka kumwomba Mwenyezi Mungu. Takraha surati Zilzalati, unatakiwa usome surati Zilzalati, idha zulizilatil ardhu zilzalaha, idha zulizilatil ardhu zilzalaha, mpaka mwisho. Unasoma mara ngapi? Thalatha, uisome mara tatu, sawa sawa, eh? Wa alam nashraha, surati Nashraha, lam nashraha laka sadrak, lam nashraha laka sadrak, mpaka mwisho wa sura. Na utaisomaje? Ihda ashara marra, ihda asharati marra, unatakiwa usome mara 11. Sawa, surati Nashraha hiyo utaisoma mara 11. Baada ya kumaliza surati Nashraha utasoma surati Fili ihda ashara marrati, na yao utaisoma mara 21. Sawa, surati Fili, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sura hiyo uisome mara 11 tu. Baada ya kumaliza sura zako hizi tatu, yani surati Zilzala mara tatu, surati Nashraha mara 11 wa surati Fili mara 11, pale ya kupaswa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sala hii ambayo naizungumza hapa, utasemaje? Allahumma salli ala sayidina Muhammad nabihil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii utaisoma mara 11 tena. Baada ya kumaliza mara zako 11 utasoma basmalati 786 marra, utasoma mara 786. Sawa, utasoma mara 786. Bismillahir Rahmanir Rahim. Chukua tasbiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanasema watawadhibu ala dhalika sabala, yani wa anta tabruhu bi rihatin tayyiba wala batha thiyabal baydahi wastaqbalu alqibla mustaqbalu alqibla fa innaka taraha ghaldaka. Utasoma kwa muda wa siku 7 mfululizo. Una biashara yako kwa mfano, unataka wateja, unataka watoto wako wawe na majinius, mwomba Mwenyezi Mungu. Unaambiwa jambo lolote, unamwomba wewe mwenyewe. Mume wako unaona atulia, mke wako unaona atulia, unahisi kuna watu wanakufanyia ubaya za kibinadamu huko, wanakusema vibaya. Je, kuna jambo umelipitia sasa una wakati mgumu, inawezekana kuna watu wamesingiziwa mabalaa hapa katika ulimwengu. Unataka ile mambo midomo ile ifungike. Au unahitaji kazi, unaona maisha magumu kweli kweli, kila unalofanya ili alieleweki, basi azimia hilo dua. Soma tu surati Zilzala mara 3, surati Nashra mara 11, na zipange kama zilivyo, surati Fili mara 11, utamswalia Mtume Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam mara 11.
Kisha utakwenda kumswalia, utasoma bismillah mara 786. Ukishamaliza hapo, weka nia yako na wataka utapata lolote lile. Lakini wakati unasoma dua yako unaambiwa uwe na bukhuri nzuri kulingana na jambo lako. So sawa, unataka uombe mambo ya biashara, basi tafuta bukhuri zako, ubani kanda, ubani maka, ubani dhukura, au ukipata ubani dhukura, ubani maka, ubani kanda. Una mambo yako na makesi na madeni, unataka kumshtakia Mwenyezi Mungu, tumia ubani jawi, ubani maka pamoja na ubani mashtaka yenyewe. Au wewe mke wako kwa kukimbia unataka umrudishe nyumbani, basi tumia ubani ule wa kushtaki shtaki kwa Mwenyezi Mungu. Utaifanya kama utaifanya usiku, basi hakikisha unaifanya usiku kwa muda wa wiki mzima. Niwaambieni ndugu zangu, au nikupeni siri moja, dua hii endapo ukiona mambo yako hayaeleweki eleweki, madeni mengi, kazi haziendi, mara nyingi sana huwa napenda kuitumia pale ninapoona mambo yamebanikana kweli kweli, kila nilifanya hivi naona bwana hivi, unarudi kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kidogo akufungulie njia. Au unataka umuombe Mwenyezi Mungu akushauri, unataka una jambo na biashara unataka kufanya, basi unaomba Mwenyezi Mungu nijalie biashara yangu iweze kuwa na faida na mambo mengine yaweze kujaliwa. Lakini inawezekana kama wewe unahitaji kukubalika, unahitaji kupendwa katika jamii yako, unahitaji kufanywa hivi, ni dua ambayo inaenda karibu ya kila sehemu. Wala usiseme mimi na matatizo yameshakuwa makubwa. Fanyia hiyo dua yako kwa muda wa siku 7, lakini ifanye kwa muda wa siku 7 mfululizo na jipangilie muda wako. Kama mimi kulingana na majukumu yangu, kila siku nikifika saa 6 ya usiku basi nitaamka ili nifanye dua yangu, nikimaliza ndo nitaendelea kulala. Na sio muda mwingi, nusu saa tu, kwa muomba Mwenyezi Mungu, kaendelea na majambo mengine akawa anaenda bila shida yote. Lakini unahitaji vitabu vya Mwalimu Libuka, inshallah unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au ukafika pale Dar es Salaam Mbagala za KM ukavipata vitabu vyangu. Kabla hujatoka hujafika, naomba tuwasiliane na mimi mwenyewe uende kuyavuna mambo mbalimbali. So sawa, uende kuyavuna mambo mbalimbali. Lakini hivi vitabu unaweza kupata kimoja kwa 20,000 kwa wale wanahitaji vitabu vingi, kwa hela kidogo Mwenyezi Mungu akujalie riziki, unaweza kupata hivi vitabu kwa 100,000 ukapata vitabu 8. Vitabu vyote hivyo unaweza kuvipata kwa vitabu 12 ukavipata kwa 150,000 tu. Ni ofa kwa ajili ya kwako wewe, ili na mimi nipate thawabu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kukufundisheni wale ambao Allah amenijalia. Vitabu hivyo vingi na elimu ziko nyingi ndugu yangu, tusikose kuwauliza mashehe mbalimbali na walimu mbalimbali sehemu yote ambao tunawaamini wanaweza wakatufundisha mambo mazuri, basi tuweze kusaidiana. Lakini kama kawaida, unaweza kujiunga katika grupu langu la WhatsApp kwa kutuma niunge kwenye namba zangu za WhatsApp insha Allah taala. Niwatakieni masomo mema na masomo mengine. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.